Dienga, habari.
Hapa salama sasa.
Umekuja uwanjani mapema?
Ndio.
Mchezo ni saa 2 lakini mchana kabisa kweupe upo hapa.
Ndio.
Kwa nini?
Kwa sababu sisi tumetoka Dar na kwa sababu tumekuja kwa mpira, kwa hiyo hapa tuko mapema kila kitu. Kwa hiyo tunajiandaa kwa hiyo. Hatuna sehemu nyingine ya kutembea. Sisi tuko hapa uwanjani moja kwa moja.
Shabiki wa Simba Sports Club mnakutana na Azam FC. Mwanachama pia kadi nikumbushe namba ya kadi.
Kadi namba 5888.
Wana Simba mnajizatiti, yani si mashabiki tu, mnaingia mpaka mnaingia kwenye wanachama, mnavaa uhalisia wa Simba. Kipi kilikushawishi ukawa mwanachama wa Simba?
Mimi Simba siku nyingi sana kwa sababu mimi nimeanza kupenda Simba labda katikati ya miaka 70 wakati Simba kwenye mafanikio kama vile ninavyopenda Liverpool. Yaani Liverpool mimi sikupenda 94 wakati Manchester inatamba. Mimi nianza mwaka 80 wakati Liverpool mabingwa mfululizo. Na Simba miaka katikati ya 70 wakati ilichukua miaka mitano mfululizo.
Azam FC mwenyeji huku Zanzibar. Azam FC amechukua mara nyingi kombe la Mapinduzi, mkifuatiwa nyinyi Simba. Leo hii Azam anahitaji kuongeza rekodi, kuongeza ubabe, lakini Simba anataka kufuta historia hii. Wana Simba, nyinyi mnadhani mambo yatakuwaje humo ndani ifikapo saa 2?
Ujue uko mwanzo Simba hakuwa chukulia seriousness. Kama utakumbuka mwaka 2019 kule nani Pemba ile finali. Pale alienda Haruna Niyonzima na yule nani beki mwingine ambaye jina lake Hasani nani?
Hassan Kesi. Asante Kwasi.
Yaani walikuwa kama wachezaji watatu wa kikosi cha kwanza, kwa sababu utakumbuka wakati Simba anamaliza kucheza na National Ahly nani JS Saoura, baada yani siku ya pili yake ndo Simba wanacheza finali kule. Kwa hiyo kuna mziki ulibaki Dar es Salaam wafunga JS Saoura tatu, alafu mwingine ndo ukaenda Pemba. Kwa hiyo ilikuwa msimu wa kwanza. Na hii mwaka jana vile vile kuna baadhi ya wachezaji walibaki kule Dar es Salaam na wachezaji wengine wakaja huko. Sasa ukizingatia mashindano hayo unacheza kila baada ya siku moja. Kwa hiyo maana kufika siku ya mwisho finali kuna wachezaji wawili, alikuwa Dilunga na Miraji. Walimwambia Matola mapema sisi tunaumwa. Lakini Matola kwa ubisha hakutaka kubadilisha. Yeye aliwaamini wale wale. Sasa ndio ikapelekea dakika 90 bila kufungana kwenda matuta. Lakini hapa sasa hivi Simba wameingia wako serious.
Full mkoko.
Full mkoko wanalitaka kombe. Kwa hiyo unaamini kuna kitu kinatokea.
Lakini seriousness hii mlikuwa full mkoko, mlidraw na Mlandege hapa.
Sasa kwanza ile wakati Simba wameingia ile iliingia wachezaji mpaka makocha kwamba wachezaji wa nani wa Zanzibar si kitu. Aina hata ya upangaji wa kocha kama unavyoona, alianza na Mugalu, Kibu Dennis na Muilu, au sio? Kiungo akawa Sakho peke yake. Sasa wachezaji watatu wanafanana kwa sababu wanacheza direct football, upati soka la udambu udambu, mtu kapigwa tobo kanzu imepigwa hapo. Sasa kwa aina walivyocheza Mlandege, wao wamekaa nyuma ya mpira muda mwingi. Na ndio maana unaona ball possession 66 kwa 34 ile kipindi cha kwanza.
Unafuatilia.
Unaona bwana. Kwa hiyo kwa aina wachezaji wale walioanza wao wanacheza direct football, yani akipiga umwekee. Yaani wachezaji ambao walikuwa wana uzito hamna wepesi ule. Sasa ndio maana Sakho alikuwa anapiga chenga watu wawili watatu, lakini walimpiga viatu vingi sana. Sasa Simba ndio maana kipindi cha pili wakapunguza speed, wakaona drone inatosha.
Azam Sports, Azam FC wanacheza sana mpira wa chini, wanacheza pasi na mwalimu wao Abdul Hamid Molin anasema anaamini mpira wa chini kama ilivyo kwa Pablo Franco. Leo hii tutashuhudia mpira wa pasi nyingi sana.
Mpira wa pasi nyingi sana, na nimeona Azam pale wamesema kwamba hawataki kwenda kwenye penalti. Matokeo yake wanataka ushindi. Sasa mechi kubwa kama hizi ushindi unapatikana pale kati pale bato. Wakati wao wanatengeneza wako kwenye transition ya kutengeneza mashambulizi kwenda mbele, ina maana ukiukamata mpira kati na wewe ndio unatengeneza tena counter attack. Kwa hiyo kutakuwa kuna bato pale katikati ya Kanuti na Mkude. Na ndio atakaotengeneza mashambulizi. Kwa sababu wakati wale wanaondoka, ina maana ukiunasa mpira kati lazima watapungua. Kuliko timu inokaa nyuma muda mwingi, kile ikija wanabutua huko wanabutua huko. Lakini Azam wataka kucheza.
Watu wa mpira huwa hawapangii makocha kwamba kitu gani cha kufanya mchezaji gani aanze, lakini mashabiki na wapenzi wa soka huwa wana matamanio yao. Unatamani kikosi cha leo kiweje?
Mimi kikosi leo nitaka kama kile cha juzi kile.
Kwamba kile kile golikipa Manula?
Kile cha juzi nilikipenda sana. Kwa sababu nilisahau, unaona kama vile akianza nani, akianza kwa mfano sisi Gadieli na huku yule Israel Mwenda, utakuta hawa ni wazuri sana kwenye kuzuia. Huwaoni sana kwenye kupeleka mashambulizi. Lakini kama vile akianza Shabalala na Kapombe, huwa wana mchango fulani wanautoa hivi.
Kwenye mashambulizi.
Kwenye mashambulizi.
Tuma salamu sasa kwa watu wa Azam FC. Wanasema mpira haufiki penalti leo.
Ndio hicho. Na mimi naamini hilo hatuwezi kufika penalti.
Kwamba mnawatoa ndani ya dakika 90.
Itamalizika mapema tu.
Kesho Simba wataondoka na boti kwa furaha ama unahisi mambo yatakuwa tofauti kama kwa mtani?
Naamini hilo Simba wataondoka kwa furaha.
Kashasha tusikimbiane bwana, Kashasha kwenye boti bwana.
Hakuna.
Mimi nikutakia kila la heri.
Haya, asante sana.
Asante sana.
Karibu sana hapa Merere Sportswear, furaha ya wanamichezo inapopatikana. Hapa tutakuuzia kila kifaa cha kimichezo ambacho unakihitaji, jezi ya timu yoyote ile ambayo unahisi unaipenda, unaishabikia, lakini hata kama unahitaji kutoa zawadi ya jezi kwa mtu yoyote, karibu tukuhudumia hapa Merere Sportswear. Instagram tunapatikana kwa jina la Merere_Sportswear. Tuna huduma nyingi sana, mipira ya kisasa kabisa tunakuuzia kwa bei nafuu kabisa, bei ambayo anayeweza Mtanzania yoyote ule. Karibu sana, tuna huduma nyingine nyingi sana, tuna print jezi bwana, popote pale unahitaji, basi Merere Sportswear tunahakikisha tunakuwekea katika namna ambayo wewe unataka kwa bei nafuu kabisa. Socks za mpira wa miguu, socks unazotaka wewe za michezo. Tufuate Instagram, andika Merere_Sportswear, kwa sababu sisi tupo kwa ajili ya kung'arisha muonekano wako wa kimichezo. Karibu Merere Sportswear hapa Kariakoo, mtaa wa Mafia, mkabala na jengo la TTCL. Ukifika tu mtaa wa Mafia, kwenye mataa ya mtaa wa Mafia, uliza Merere Sportswear ni wapi, utapaona. Karibu bwana. Ninaitwa Lwatan Abdulaziz, mpaka wakati mwingine.
Blaza, nikwambia kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea, tunalinda. Angalia mtu kama huyo hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha hadi
Utaua bwana. Na hii yote kwa nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma. Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo?
Hatari.
Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyosho huyu.
Wewe wewe.
Hey, kimbizi, amechukua simu yangu.
Bosi, hawa vibaka mtaua anatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4S Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi. Mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa. Bila shaka bwana kazi hana. Ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.
Oh, in!